Ukiataka uchekeshaji, ina maana unaua wale watu ambao wanasolve tatizo la ajira. Kwa haya kama kiongozi unapoenda bungeni, technically hakuna unachoenda kutuambia unasolve kuhusu ajira. Kwa sababu moja kwa moja umetuonesha ajira zenyewe unazibagua. Unahitaji huyu ndo aonekane anaajiriwa vizuri, huyu ndo anahitaji kuwa kwenye ajira, huyu hahitajiki kuwa kwenye ajira. Sasa umeataka habari, umeataka movie, umeataka ucheshi. Wewe unaenda kutetea nini kwenye bunge? Yaani unavyoenda kusema bungeni kwamba kijana wa leo asisubirie serikali kumwajiri, ajiajiri. Ajiajiri kwenye nini? Habari sio issue. Uigizaji sio issue, uchekeshaji sio issue. Anajiajiri kwenye nini huyu kijana? Mimi nilitegemea kiongozi ataangalia mwenendo wa dunia kwa sasa, hawa content creators hawa watu ambao wanatuletea maudhui ambayo yametengeneza ajira kwao, ina maana technically wametengeneza ajira. Angenatafuta namna ya kukaa nao, kuwaomba ushauri, kuwaambia ndugu zangu, mimi ninapoenda kuwawakilisha bungeni nataka nizungumze matatizo mnayoyapitia ili tuweze kutengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Kumjulisha tu kiongozi kwamba hata hapo Kigoma kuna vijana wametoka hapo Kigoma, ni wasomi ambao walishasoma wakamaliza. Akiwa yeye ni mbunge wa Kigoma mjini akuweza kuwapambania kupata ajira, ila ucheshi ulikuja ukawapa ajira.
Sahihi kabisa.
Leo anausema ucheshi.
Ndalo huyo.
Anausema ucheshi. Vijana hawa hawa ambao wamesoma, wameenda shule, wamemaliza, wana degree na masters, wameingia kwenye ucheshi wakiwa wanaamini kabisa hii ni ajira rasmi ambayo kwenye growth yote. Mimi siamini kama huyu kiongozi alizaliwa akawa mbunge. Alipitia maisha fulani, Kuna kazi alizifanya.
Nitakupa historia yake. Nitakupa historia yake.
Hizo kazi alizozifanya kama zingekuwa termed kama kazi fulani mbovu mbovu ambazo hazistahili kumtoa yeye kwenye hizo kazi kwenda bungeni, mpaka leo asingelisikia bunge. Yuko pale kwa sababu aligrow kutoka kwenye ucheshi tukuwakilisha wananchi, kwa sababu si tunachoangalia ni anayetufaa kutuwakilisha bungeni. Anasema eti machawa kazi yao kuzungumza tu, kazi yao kupiga piga tu makelele pale bungeni, tunaenda kuongelea kutunga sheria. Mbona ni swala la lazima kabisa raia yeyote wa Tanzania kujua sheria na taratibu za nchi. Ni swala la Mtanzania yeyote. Huo umeenda shule hujaenda shule, ukivunja sheria utawajibika tu. Kwa swala la sheria ni swala la kitaifa, kila mtu anatakiwa kulijua. Na hata unajua viongozi hawa wa hivi, mimi niseme hivi, kwenye engo sisi sasa ya dunia ya sasa, sisi kama Gen Z wasifikiri tuko nyuma. Iko hivi, zamani ndo mlikuwa mnaweza kutuongoza kisiri siri.